Jina lake kabisa anaitwa Kevin, anaitwa Kevin, ni mzaliwa wa Arusha. Sina uhakika sana, lakini mimi ninachojua kwamba Kelvin yani ni vile yani anapenda sana kuposti, kwa hiyo ndio maana sana anatumika sana na Eagles. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu, kikubwa ni kumuomba Mungu. Unajua Kelvin wakati anaanza mpira alianzia Chandimu. Na kuna kipindi wakati timu inaanzishwa unaweza ukamuita aje uwanja mkubwa, lakini yeye anachukua viatu, lakini akija uwanjani anaelekea Chandimu kule anakutana na kina Anas, ndio wale walikuwa marafiki zake kipindi hicho. Ustaa unajua unatengenezwa, ustaa unatengenezwa. Kwa hiyo Kevin ustaa ameutengeneza mwenyewe. Unajua mtu kujibrandi, kuwa branded, hiyo ikafanya Kevin afahamike sana. Ya. Kitu kilichonikosha sana kwa Kevin msimu uliopita ni zile soksi bwana. Zile soksi bwana. Unajua historia ya Kevin, zile soksi ni kipindi anaanza kucheza soka, tulikuwa pamoja. Zile soksi ndo ameanza nazo, kwa hiyo kila akizivaa anazikumbuka. Ila mimi kilichonifurahisha ni kule vile jinsi alivyozichonga. Hicho ndio kilichonikosha sana msimu uliopita. Goli linalonivutia kwa Kelvin ni lile goli ambalo alifunga, alimchopia kipa, yani alipata pass kutoka Methodi, akamwangalia kipa amekaeje, akaichop. Ni kama alikuwa anapiga cross, lakini kwa bahati mbaya mpira ukaingia nyavuni. Siku ambayo sitaisahau kwa Kelvin ni kule Gymkhana. Bwana, ndani ya dakika 5 tu aliingia, dakika 55 hivi, dakika kama 62, 63 hivi. Kocha akamuita sub. Ni winga mzuri, ni winga mzuri. Unajua Kelvin anaweza akacheza left, anaweza akacheza right, ingawa anatumia sana mguu wa kulia, lakini ni winga mzuri. Kwa kuwa msimu huu kahusika kwenye magoli manne, kafunga magoli takriban 7 ukijumlisha na yote, na kirafiki kafunga magoli kama 10 hivi. Kelvin sina uhakika sana, lakini mimi ninachojua kwamba ni profitable winger, yani kwamba ile winga ambaye anaweza akakana mpira 1v1, anaweza akakuwini, Speed man. Assist sana sijamranking sana, lakini msimu huu uliopita hakuwa na takwimu nzuri, maana katika mechi 20 alikuwa na assist 3 tu ambazo alitoa katika mechi 2 za mwanzo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni creative mzuri, lakini najua ni goal scorer mzuri. Nilipata taarifa kwamba kaenda timu yake huko Arusha, lakini sijajua maana sijafuatilia sana sasa hizi, lakini nasikia kuna timu ilimtafuta huko Kenya. Nadhani atakuwa huko sasa hizi katika kutafuta maisha mapya. Hapana, hapana. Sam mwenyewe ndo huwa anaongea, lakini Kevin ni superstar pale Eagles, alikuwa ni superstar sana. Na first 11 alikuwa anaanza, yani ulikuwa mkosi Kelvin ndani ya first 11 I mean. Kwa upande wangu mimi ukiniambia nitaje first 11 ya Eagles, namba 1 pale nitaanza na Omi. Huyu bwana alikuwa anagusa sana mpira. Namba 2 na 3 nitamweka Muganyizi pamoja na Mlombo. Wakati 4 na 5 atasimama Silva na Tekashi, 6 atamaliza Methodi. 7 nitajiweka mwenyewe. 8 nitamweka Kigogo. 9 nitamweka Shangwe. 10 nitamweka SK na 11 atasimama Kevoo mwenyewe. Unajua Sam ni chama, kwanza ni chama huyo, na mpira anaopenda kucheza Sam ni mpira ule wa chama. Kwa hiyo Eagles kocha wetu waga anatuambia sana just speed, yani go, nenda nenda. Kwa hiyo Sam ile anapenda sana ile anakuwa nayo, kwa nayo nyingi. Kwa hiyo muda mwingi sana kocha waga anamtumia kama second selection.
Inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka. Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa.